Huyu Koti Moja huyu, unajua huyu Koti Moja, tuseme ukweli. Ukweli, mnataka niwaambie ukweli leo. Huyu Koti Moja na Mandago na DK yule Asoi waliibia kura Bitok. Oh, hawa. Waliibia kura Bitok. Lakini taka wewe kaa chini wewe. Alafu wacha niwape story. Lakini mimi kwa kimoyo moyo. Kwa kimoyo mo? Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa. Huyu naye ameteseka sana akiomba hii kitu. Huyu pia alikuwa candidate wangu wa kwanza kusukuma. So wakati walisema wanataka kurudia kura, so ile walikuwa zile wale, enda, we, pole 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 pole, usisukume, pole pole. Aya nyo. Mate, wewe achana na huyo mtu. Achana na yeye wewe. Aya kuja ukae chini hapa. Na unyamaze. Ama nitakulima hata wewe naye. Ah, wacha akuje. Kaa hapo chini. Tobongony. Tobongony. Tobenga jere naona. Agi mata urgi. Ipo gidi sai agi ni lago guru itani. Hata amenipoteza. So sikizeni. Unajua I want to make it clear ndio watu wawache siasa ya ujinga. Wakati walisema kura irudiwe ya senator na ya huyu na ya governor, mimi nikamwambia boss, tutamwaga damu Uasin Gishu. It's not necessary. Wacha iende hivyo. Na nikatafuta huyu Bitok nikakaisha yeye chini. Roho yake ilikuwa ngumu sana. Lakini to cut the story short, sisi saa hii tunakunywa chai wote. Bitok, governor, Mandago na kila mtu, sisi ni timu moja. Na hata tumekubaliana hata 2027 tutaongea. Hatutaki vita ama namna gani? Na huyu Koti Moja huyu ameteseka sana. Huyu unajua hata hiyo siku ya nomination alikuwa anataka kupiga kila mtu. Yaani alikuwa anaona sasa ni kama kila mtu ni mwizi, wanataka kumuibia. Na hawa ndio wameiba unajua? Lakini sasa nikasema tu ni sawa. Nikasema tu ni sawa. So hii dunia tu ni hivyo jameni. So tuvumiliane tu tukienda mbele ama ni aje? Sasa karibu Koti Moja, wewe ni mtu yangu na mimi ni supporter wako. 2027 mimi nakukambenia mbaya sana.
Hapo tu ndio imekusaidia, eh? Bas.
Kuna wageni marafiki wetu wametoka Kisumu. Wapi Geoffrey? Ameleta pesa ako hapo. Kuna MCA pia wetu kutoka Kisumu. Ako hapo, hawa ni marafiki yangu. Alafu kuna jamaa anaitwa Evans anatoka pia Mount Elgon ako pale. Yeah. Watanunua simiti hata matafikia simiti 500 zemeni ni pesa. Sumpia wa makofi.
Asante sana mkarabati, engineer. Asante sana. Yeah, asante. Kwanza ni kutambua bishop wetu wa siku ya leo, bishop ambaye ametuhudhuria na ni bishop wangu pia, na Pastor Nyawanga ambaye alikuwa ni pastor ya mke wangu pia, kwa sababu ya hiyo extension, wewe ni pastor wangu pia. Waheshimiwa ambao wako hapa, Governor Kericho, Dr. Mutai, karibu sana. Huyu PS wangu huyu iko story najibu hata mimi. Unajua zuri ni ukiona karabati tu, hujui kama ni ukweli ama sio ukweli. Ndugu yangu PS Professor Bitok, Senator wetu Mandago, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ambaye amekuwa rafiki wa hapa, nimemwambia tafuta shamba kidogo uishi hapa. Ndugu yangu Wainaina, Mheshimiwa Lelmengit, mjumbe wetu wa hapa, ndugu Ruto Ngeno ambaye ni mkarabati ya maneno pia kutoka Emurua Dikirr. Wale wengine wamekuwa hapa, waheshimiwa MCAs wa hapa na waheshimiwa tunafanya kazi na hao, nimeona wengi wote ambao tumekuja siku ya leo kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Bishop Sudi anajua mimi ni mzee wa kanisa, na anajua kabisa mimi nafanya kazi na makanisa yote, na anajua hata mimi nimekuwa kwa kamati ya hii kanisa. Lakini ukweli ni wana Sudi, unajua yule msichana ungemuoa mwingine alienda naye. Sema amen. Ya pili, eh? IEBC ni watu ya kutangaza ukweli, na kama walitangaza B kama ni governor, hakuna kurudi nyuma. Hivyo ndio maneno iko.
Na ile cheti ya certificate ya marriage ikifanyika ishaenda hivyo. Usiulize tena kwamba huyu angekuwa bibi ya mtu fulani. Kwa hivyo Sudi, wachana na hiyo story, seme ingine yote hii ya kwenda mbinguni. Na unajua tutasimama mbele ya Mungu na kila mtu atatoa maneno yake. Kwa hivyo nitoe lawama, wachana mimi niende mbinguni bila maswali mingi. Wangapi wanakubali maneno yangu? As many as of this opinion say aye. As the nays have it.